Kwamba sisi tumefurahishwa na jitihada zilizofanyika za uwekezaji katika eneo hili na hapa Kigamboni kwa ufugaji tuliouona na hasa pia kiwanda cha maziwa ambacho kwa kweli wanafanya vizuri, wana wataalamu wazuri, wana product nzuri, tumeziona hapa na tumezitesti. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini la pili ni kwamba mmeeleza changamoto mlinazopitia na hasa za TBS. Mimi niseme tu kazi yetu sisi kama serikali ni kuwasaidia nyie kutengeneza mazingira mazuri na kuondoa ukiritimba ili kama mnastahili basi muweze kupata. Kwa hiyo nimeongea na mkuu wa wilaya hapa, atawaita wapate hiyo taarifa. Juzi wamekuja na nasikia mmeomba kwa muda mrefu, basi tuelewe tatizo ni nini, lakini tumeona mazingira mnaofanyia kazi, product mnazozitoa ni nzuri, na tunaamini mkipata mtafanya vizuri zaidi, kwa sababu mtakwenda kwenye masoko makubwa zaidi na mtauza kwa wingi zaidi, na ni wazi kwamba mtaendelea kuwekeza zaidi. Leo mna ng'ombe 400, wakati mwingine maziwa yanabaki, lakini kama mngekuwa mmepata TBS mngeweza kuuza kwenye supermarket na maeneo mengine. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwaondoa katika hali hiyo, na niwaahidi kwamba tutalishughulikia. Lakini pia nimetoa wito kwa mkurugenzi, ni kwamba tuna wataalamu wa mifugo wanapokuwepo hapa Dar es Salaam, wengi hawana kazi, lakini nikasema mnaweza mkapoteza ujuzi. Hapa ni mahali pazuri pa kujifunzia, waje wanoe vichwa vyao hapa, wakutane na mtaalamu huyu aliyebobea. Kwa hiyo wasikae tu, wawatembelee. Maana nilienda huko kwa mzee Makamba, akaniambia miaka yote hajawahi kumuona afisa ugani yoyote. Anafuga kuku, anafuga mbuzi, anafuga kila kitu, lakini hakuna mtaalamu wa kilimo. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam pia hapa ni eneo zuri la wataalamu wetu kufika kushirikiana nanyi, walicho nacho wawape, lakini pia na wao kuchukua kutoka kwenu, itawasaidia. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu kwa Kigamboni na hasa Dar es Salaam kupata eneo kubwa na kuwa na ufugaji mkubwa kama huu ni faraja kwetu. Kwa hiyo niwapongeze na tutawaahidi kuwapa ushirikiano.
Sisi tunashukuru sana leo kupata mwaliko huu, kupata Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wote wakuja kututembelea. Ni faraja kubwa sana, tunafurahi sana. Hatujawahi kufurahi kama hivi leo, na tumepata kiongozi ambaye katusikiliza. Na sisi tulikuwa tunatafuta kifua cha kulia, leo tumeanguka katika shoulder nzuri, yani tumeanguka katika bega la mwenye kusikiliza kilio cha wananchi, na sasa hivi tunalia na yeye katupokea. Tushukuru sana, tushukuru sana. Mwenyezi Mungu amweke, aiweke Tanzania.